Iliyozuia, Iliyoniwekea mpaka.
Iliyoniwekea mpaka. Leo hii kamba kwa hii madhabahu ikikatwa vipande viwili,
Leo ile kamba na madhabahu ikatwe vipande viwili, Ndivyo itakavyokuwa.
ndivyo itakavyokuwa. Kila mpaka katika ulimwengu wa roho, huyo mpaka umeondolewa kwa jina la Yesu.
Kila mpaka katika ulimwengu wa roho, huu mpaka umeondolewa Kwa jina la Yesu.
Kila kamba kwa huduma hii inaozuia milango, inaozuia watu, tunaikata kwa jina la Yesu.
Kila kamba kwa huduma hii inayozuia milango, inayozuia watu, naikata Kwa jina la Yesu.
Kila kamba inaozuia mafanikio yangu, inaozuia fedha yangu, inaozuia familia yangu, leo hii kwa mamlaka ya kimungu tunaikata kwa jina la Yesu, Na tunatamka kamba hii ikikatika kwa jina la Yesu, kongamano imefunguliwa na watu watafurika hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa maisha yangu, kila kamba ya mauti, ya magonjwa imekatwa kwa jina la Yesu.
Kila kamba tunazuia mafanikio yangu, inayozuia fedha yangu, inayozuia familia yangu, leo hii kwa mamlaka ya kimungu tunaikata kwa jina la Yesu. Kama tunatamka kamba hii ikikatika kwa jina la Yesu, kongamano imefunguliwa na watu watafurika hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maisha yangu, kila kamba ya mauti, ya magonjwa imekatwa kwa jina la Yesu.
Kila kamba ya kichawi, ya maneno, ya utasa, ya lahana inakatwa leo kwa jina la Yesu.
Kila kamba ya kichawi, ya maneno, ya utasa, ya laana inakatwa leo kwa jina la Yesu.
Aliyenilaani, hiyo kamba ya laana imekatwa leo kwa mamlaka ya kinabii.
Ni laana, hiyo kamba ya laana inakatwa leo kwa mamlaka ya kinabii.
Leo tunakata kamba.
Leo tunakata kamba.
Sema amen.
Amen.
Shangilia jina la Yesu. Piga mzee. Yes. Sema amen. Sema amen. Nataka tukate kamba. Nataka ushike mkono wangu hapa. Ninapokata tunakata wote. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kizuizi. Kimekuwa kikuzuia. Lakini kama mtumwa wa urejesho, nataka tukate kamba hii. Utaona maajabu. Mungu tayari tukate.
Amen.
Ikikatika nataka ushangilie vile hujawahi shangilia. Nataka uruke, nataka ukimbie. Kwa sababu tayari utakuwa kamba zimekatwa.
Amen.
Sio tu kwa huduma hii, hata huduma ya Peter Nyaga. Kamba zimekatwa.
Amen.
Kamba zimekatwa. Tukate tusikate.
Amen.
Futeni vizuri iwe straight. Sema amen. Sema leo kila kamba
Yehova ninakata kila mikosi, kila mikosi, kila nguvu za giza, kila roho za mizimu ya babu na buku, kila roho za majeneza na makaburi, leo nakata kwa jina la Yesu. Kila maroho ya magiza, kila maroho ya mizimu ya majeneza, kila maroho ya majeneza, kila maroho ya majeneza, leo nakata kwa jina la Yesu. Leo nakata kwa jina la Yesu. Leo nakata kwa leo.
kila mpaka niliyowekewa nina mamlaka ya kufuka.
Kila mpaka niliyowekewa na mamlaka ya kuvuta.
Nataka sasa nikate ulimwengu wa roho kamba inayokuzuia kifedha. Kuna watu mnatamani kukamata milioni 10, milioni 100. Kuna watu mnatamani kufanya vitu vikubwa. Nahitaji nitamke kama nabii kukata kamba yoyote inayozuia kifedha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunapokata kamba ya umaskini, hatukati tu kwa maneno na kushangilia. Ni lazima tunaambatanisha na sadaka ya imani. Unanielewa kile unasikia? Chochote kilikuwa kinakuzuia, iwe ni kuolewa, iwe ni kuoa, iwe ni kujenga, niamini Mungu wa PK na Peter Nyaga na mitume na manabii hawa, kamba imekatika.
Amen.
Tumeikata hiyo kamba. Nataka uende mfukoni mwako. Nataka tuombe kabla hujatoa. Nataka niombee dhabihu. Uchukue 20,000 kama mimi, 10,000, 5,000. Nataka mtoe. Sio kwamba tunatoa nichukue. No. Nataka tutoe katika madhabahu hii. Hii madhabahu iliyosababisha kamba kukatika, tunaitoa sadaka bado. Na ukitoka mbele.